Mtazamaji, sasa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba ataongoza maandamano ya kuweza kulalamikia swala ama mapendekezo yaliyowekwa kwenye ule ambao ni mswada wa kifedha mwaka 2023. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuwahutubia waandishi wa habari siku ya leo na vilevile ameweza kuhutubia taifa, ameweka wazi kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeweza kumwongezea Mkenya mzigo wa juu zaidi, na anasema kwamba lazima wataweza kuongoza maandamano ya kuweza kupinga shughuli hiyo ama mapendekezo ambayo yameweza kuainishwa kwenye mswada wa kifedha wa mwaka 2023. Kulingana na Raila, anasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kumkandamiza Mkenya wa kawaida wakati ambapo maisha yamekuwa magumu kwa Wakenya. Raila anasema kwamba lazima wataweza kufanya maandamano ili kuweza kupinga mswada huo. Kulingana na Raila, anasema kwamba baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamesema kwamba hawataweza kufanyia marekebisho mswada huo, wakisema kwamba mswada huo utaweza kupitishwa moja kwa moja. Raila anasema kwamba wabunge wake wa Azimio la Umoja lazima waweze kupinga mswada huo wa kifedha ambao umeweza kuidhinishwa ama ambao utaweza kuidhinishwa kwenye bunge. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba hakuna vile wataweza kubali Wakenya waweze kukandamizwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuhusiana na mswada wa kifedha wa mwaka 2023.